Rekodi ya Amplifier inaiweka sawa rekodi yake kwa leo kwa kumalizia page number 4 kwenye Amplifier leo. Mimi naitwa Millard Ayo na hapa ni Mjengoni Clouds FM. Kwenye page number 4 leo ni gumzo. Kuna watu waliandika habari mbalimbali kwenye magrupu ya WhatsApp kwamba kuna mwanamke ameonekana akisafirishwa kwa basi la abiria akiwa amefungwa kamba mikononi. Watu wakajiuliza imekuwa vipi? Imekuwaje huyu abiria afungwe kamba? Lakini usikute ni mtu labda ametekwa au ni mtu amefanya nini, watu wasipate sauti. Kwa hiyo baadhi ya abiria waliokuwemo mle ndani ya basi wakaanza kupaza sauti, wengine wakipiga picha kama wanaibiaibia, wakawa wanazituma kwenye magrupu ya WhatsApp, jamani, tazameni hili basi, ni basi la Happy Nation. Sasa imekuja kubainika kwamba hakuwa mtu ambaye ametekwa. Kilichotokea kimesemwa na kamanda wa polisi katika mkoa wa Morogoro, ambaye ilibidi yeye mwenyewe akiongozana na askari wake kulitafuta ile basi likasimamishwa, na hapa anazungumza akiwa ndani ya basi.
Kwa hiyo mimi nimetoka kwa nilipokuwa nije angalau nijifariji nimuone. Wenzangu pale Gairo nafikiri walisimamisha gari na wakaona. Kwa hiyo na pia tuna askari mwenzetu baada ya kuwa amesimamishwa akaconfirm, akatuambia kwamba huyo ni ndugu ambaye wana unasaba naye, kuna changamoto kidogo za kiafya ambazo naye anamsubiri kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo ni maana tunaona tunafuatilia hivi. Kwa hiyo yuko salama na tunaamini pale Msamba akifika pale atapokelewa pia na askari. Huyo ofisa ni in charge wa dawati la jinsia na watoto. Anafuatilia masuala ya ukatili. Kwa hiyo ilionekana asafirishwe vile kwa historia ambayo wanaijua wao. Kwa hiyo akifika pale atapelekwa kwenye watu wa ustawi wa jamii, wataona, hapo watachanganua kama hilo linalosemwa liko hivyo. Lakini wote hao wana unasaba na huyu ametumwa kwa ajili ya kwenda kumchukua kwa alikokwenda kumchukua.
Hiyo ni hesabu ya Amplifier kwenye page number 4. Special thanks kwako kwa kuipokea countdown ya Clouds FM Amplifier. Basi mimi naitwa Millard Ayo. Amplifier nyingine ni kesho kuanzia saa 10 mpaka 12 hapa hapa mjengoni. Habari inafuata na jahazi baadaye.